Poa sana.
Uko fresh?
Fresh sana bro.
Ukimya wa muda mrefu ndo matokeo kama haya ambayo pia tunayaona leo, sio eh?
Yes sir, yes sir.
Hongera sana kwa jambo kubwa ambalo pia umelifanya siku ya leo.
Asante sana, asante sana.
Ni hapa katikati hatukuwahi kukuona ukifanya kitu kama hiki. Mara nyingi tulikuwa tunakuona kama unafanya challenge za masaa na ngoma za wasanii wa kitambo. The whole idea ya kufanya kitu kama hiki vyuoni kama hivi imekuja vipi?
Okay, hili ni wazo ambalo ninalo siku nyingi na moja ya ndoto zangu ni kukuza sanaa ya dansi iwe ajira kwa watu wengine, tuje tuwapate wakina Mose IYOBO wengi. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri. Kwanza nashukuru Mungu nimeamua kuthubutu kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho nakiwaza siku nyingi na sijui nitakifanya lini na saa ngapi, lakini leo nimethubutu kukifanya, basi nashukuru sana. Lengo na dhumuni ni kukuza sanaa ya dansi, dansi ikue, watu wasichukulie poa, waichukulie kama ajira zingine.
Kuna challenge yoyote labda uliipata wakati unaleta wazo hili kwa hapa chuoni, labda pengine vikwazo vya hapa na pale sofa?
Vikwazo havikuwepo, yani ni vitu tu vidogo vidogo vya kuorganize, yani hichi kije saa ngapi, kinachelewa, unawasiliana na mtu wa kitu fulani, lakini vitu vidogo ambavyo vinatokea kwenye event hizi zote.
Tunaanzia chuoni hapa, tunaelekea kwenye vyuo vingine au tunamaliza maliza tu hapa?
Yeah. Chuo hii ni mara ya kwanza, tukitoka hapa tunaenda zetu street, tukitoka street tunarudi tena chuo. Kwa hiyo inakuwa yani ni mwendelezo wa hii kitu mpaka tuhakikishe kina Mose IYOBO wamepatikana wengi.
Okay, pengine mtu anaweza akaona akauliza mara mbili mbili, Mose alikuwa wapi siku zote kufanya kitu kama hiki mpaka anafanya sasa hivi? Mose, wewe ni brand dansa mkubwa, umeenda mjini kupitia jina la kakako Diamond, lakini pia ungeyafanya before. Tumeona wadogo zako wakina Chino wameenda viral, imekuwaje?
Okay, mimi nasemaga wakati wa Mungu ni sahihi. Isitoshe ningelifanya before, sasa hivi ningekuwa sina cha kufanya. Ningekuwa mtu fulani hivi nina hate watu wanaokuja. Lakini mimi nafikiri huu ndo wakati sahihi, wakati dance imeshakuwa imesimama, watu wote wanaiangalia, ndo wakati wake wa kufanya hivi vitu.
Sawa. Tumeona baadhi ya madensa wakijaribu kuimba. Kila mtu anafahamu uwezo wa sauti yako. Maybe Diamond alishakupa ushauri namna ya kuimba sauti yako, unaweza kuiswitch kwenye kuimba?
Ya, mimi ndo sipo tayari kwenye kuimba. Nafikiri ningelikuwa nipo tayari kwenye kuimba ningeshaliimba siku nyingi. Bro alisha kunipa nyimbo zamani huko.
Jibu mwenyewe.
Yeah, siku nyingi. Alafu mimi ndo nikazingua. Kwa hiyo sipo tayari kwenye kuimba, lakini dancers wenzangu waliojaribu kuimba mimi nawapongeza sana, wanafanya vizuri sana. Nimewapokea kwa masikio, mikono yangu yote miwili na ngoma zao nazisikiliza vizuri sana.
Kitu gani ambacho kimekufanya usite kuimba licha ya kuwa upo close na msanii mkubwa kama Diamond?
Okay, mimi sio mtu wa kuchanganya vitu. Yaani huwaga niko hivyo, ikiwa ni nyeusi ni nyeusi, haijawahi kuwa black and white. Yaani ikiwa ni nyeusi nyeusi na ikiwa nyeupe nyeupe. Yaani mimi sijawahi kuchanganya vitu. Napendaga kuona mtu anajaribu vitu. Yaani napendaga kumuona na mtu ni ana uthubutu, lakini mimi ndo sio mtaalamu wa kujaribu jaribu vitu. Yeah.
Okay, sawa. Unapata support yoyote labda kutoka kwa Diamond Platinumz kwa kile ambacho pia umekifanya siku ya leo?
Yeah, of course baraka zake ndo zimefanya leo niko hapa na kufanikisha vitu vyote hivi. Ingelikuwa yeye amekunja nisingefanikiwa hii kitu, kwa sababu baraka zake ndo zimenifanya niko hapa na naendelea kufanya, na namhakikishia hili sitomwangusha, nimelianzisha nitalimaliza.
Okay, hapo hapo wewe sasa hivi unatuambia Diamond hajakunja, lakini kuna wasanii tayari washatoka, lakini na mtaani watu wengi wanaamini kama Diamond mtu akitaka kutoka anamkunjia. Waambie mashabiki kuhusu hilo swala la Diamond. Kuna watu sasa hivi hawasikilizi ngoma za Diamond wakihisi Diamond anakunja, imekaje?
Okay, niwaambie tu Simba ni mtu ana roho nzuri sana. Ana roho nzuri sana iliyowahi kupitiliza, anaweza akajinyima yeye ili wewe upate, anaweza akazuia time yake ili wewe upite. Ni mtu ana roho nzuri. Ni vijana tu wenyewe wanakuwa na makuzi tofauti. Unajua watu wakishaanza kupata hela wana change, unajua eh? Ni wao tu wenyewe na tabia zao, marafiki zao wanakuwa nao, lakini sio bro. Bro yuko ana roho nzuri sana. Bro, chochote unachomwambia anakushauri, anakwambia hichi unakosea, kifanya kwenye njia hii utafanikiwa na utafika.
Lakini pia mara ya mwisho ulikuwa na dancers vibonge. Tuamini sasa hivi ni vibonge wanahitajika au watu wote?
Ya, kama nilivyosema, hii ni movement ya kukuza vipaji, yani sanaa ya dance. Kwa hiyo mtu yoyote ni anaweza kudance, awe kibonge, awe mrefu, awe mfupi, ni mtu yoyote anaweza kudance. Kwa ndio maana nina vibonge gang, lakini pia nina dancers wa acrobatic, nina dancers watoto, yani mtu yoyote anaweza kudance.
Okay, sawa Mose, maybe ni swali alihusiana na event, lakini naomba nikuulize kwa sababu kumekuwa kuna comment. Watu wengi wakuoni ukiwa unakula bata na mwanao. Maybe vipi wewe huaga uenjoy na mwanao, kuona vibe ukiwa na mwanao?
Okay.
Basi kuanzia leo na kuendelea nitakuwa kila nikiwa na Cookie nitakuwa na mshoot, kila nikiwa na Jade nitakuwa na mshoot, kila nikiwa na Ariana nitakuwa na mshoot. I got 3 kids.
Lakini sasa yule tayari umezaa na mtu maarufu, maybe watu wanafikiri labda nawe unapitia changamoto ya kuzuia kuonana na mwanao.
Yeah, hamna changamoto yoyote kuhusu kumuona Cookie. Cookie ana simu, huwa anampigia, tunaongea. Huwa naweza nikampigia mama yake kuhusu mtoto. Kwa hiyo hakuna shida ya mimi na mama mtoto kwa sababu ya kumuona mtoto. Yeah.
Moze, na swali moja. Kulikuwa kuna comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana juu ya muonekano wako. Watu walianza kuattack kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba Mose IYOBO amenenepa kuliko bosi wake. Yaani Moze ana kitambi na nini, yaani bosi wake ana mwili mdogo, inakuwaje Mose IYOBO kitambi kimechomoka? Hii uko unaichukuliaje? Na so far kitambi kimepungua? Tufunulie tuone au
Okay, yeah, of course nilinenepa, lakini hiyo time ilikuwa ni time ya COVID kama sikosei. Kulikuwa hamna show, kulikuwa hamna chochote, ni watu kwa tunashinda tu ndani. Unajua ukikaa ndani hamna kinachoendelea. Ni unakula, unalala, unaamka, unakula, unalala. Ndio matatizo yalitokea hapo, lakini nilihakikisha nawaridhisha watu wanaonimind mimi kwa kibonge, nikafanya vitu vinavyowezekana nikapungua. Yeah, lakini na bado nitaendelea kupungua.
tuonyeshe sasa, tuonyeshe kitambi.
Ah, no, si unaona hamna tumbo tena. You see.
Subiri hapo kwenye swala la Mama Cookie, ulisema mko fresh, mnaongea vizuri. Vipi kuhusu wifi yetu sasa hivi? Hamind wewe kuwa na Mama Cookie, kuwa na Cookie sometimes, kuwa unaongea naye?
Wifi yenu hatakiwi kumind kwa sababu anajua yule ni mzazi mwenzangu. So hatakiwi kumind.
Okay, sawa. Moze, unafikiri kwa nini mara nyingi wanaume wa ex zako huwa wanapenda kukuattack japokuwa huwa hupendi kuwazungumzia?
First of all, I got 3 million point four blue tick on Instagram. I'm famous Mose IYOBO. Lazima uniongelee. Let's go.
Haina noma mzee wangu.